Ndugu zangu, leo tumeanza safari. Leo tumeanza safari. Leo tunaanza na tumeanza safari. Safari ya kuelekea kwenye serikali ya wananchi. Serikali iliyobeba matumaini ya watu. Sisi tulio hai na kizazi chetu tumeanza safari ya serikali itakayotokana na watu, ni ya nia njao njema na thabiti. Safari kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ya kuelekea kwenye ushindi mwaka huu inshallah. Na njia ni nyeupe. Njia ni nyeupe. Ndugu zangu, mwaka 2015 umeshaingia. Ndio huu tulionao. Shughuli yetu ya leo imetukusanya hapa kushuhudia mwanzo wa mikakati maalum ya kuelekea kwenye ushindi wa chama chetu. Na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo itavyokuwa. Hakuna sababu ya kuwa vyengine. Na nikiwa mshauri wa mikakati wa katibu mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, ninawaomba kuwahakikishia kwamba mlioyashuhudia hapa ni sehemu ndogo sana ya mikakati hiyo. Tuna mikakati yenye kina kirefu. Mlioshuhudia ni sehemu yake ndogo sana. Chama kimejiandaa na kimejiandaa kweli kweli. Mikakati imezama kwenye nyoyo na nafsi za watu, na tunawashukuru sana Wazanzibari kwa namna walivyotupokea. Tunawashukuru waliounguja wa kaskazini na kusini kwa mageuzi makubwa ndani ya maeneo yao na namna walivyotupa njia ya kuvunja ngome za Chama cha Mapinduzi. Narejea tena, mikakati imezama kwenye nafsi za watu, imekubalika na watu, njia tunaoneshwa na watu, kuna wepesi mkubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kuwa na wepesi mkubwa zaidi katika kuelekea mwezi wa Oktoba mwaka 2015. Ushindi ni wetu na njia ni nyeupe. Sasa kwa naam, taratibu taratibu, hapazuiliki tena. Leo langu mimi ni moja tu, na nimejiandaa kuwasomea sehemu ya maneno ya marehemu Mzee Karume. Mwenyezi Mungu amlaze pema yeye na wenziwe na wasamehe kwa makosa yao. Maneno haya ni sehemu pia ya ilani ya uchaguzi ya Afro Shirazi Party. Ni maneno ambayo yamekuwa yakinivutia mwaka hadi mwaka, na kwa moyo wangu mimi ndiyo inavyopaswa kuwa taswira sahihi ya Zanzibar tulionayo leo. Ninaomba kuyanukuu.
Lakini kabla kununua maneno hayo, niseme tu kwamba tunataka kujenga Zanzibar mpya itakayofikia kule ambako rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar marehemu Mzee Abedi Amani Karume aliitaka kila Mzanzibari afikie na kujinasibu nako, sio kufikia tu, lakini Mzanzibari ajinasibu nako. Hayo yakiwa ndiyo malengo ya uhuru waliokuwa wakipigania wazee wetu hao. Katika ilani ya uchaguzi ya Afro Shirazi Party ya mwaka 1961, Mzee Karume marehemu alieleza vyema Zanzibar hiyo kwa maneno yafuatayo. Marehemu Mzee Karume, marehemu Bwana Abedi, alisema haya: uhuru ndio msingi wa siasa ya chama chetu, unachanganya bila shaka kumalizika kwa serikali ya kikoloni na mwisho wa utawala wa nje. Kadhalika, uhuru unakusanya ukunjufu kutokana na ujinga na hali na haja, kumradhi, na haja zisiyokwisha. Uhuru wa kuwa na pato la kumwezesha mtu kuyatekeleza yaliyombidi, kustarehe na kuwa mtu. Uhuru wa kuishi kama watu katika nchi yetu. Huu ndio uhuru ambao daima tukiutaka.